Kabisa ambayo inatukutanisha hapa katika kipindi bora kabisa hiki cha Mjadala.
Radio remains one of the most effective ways to communicate to a community in Tanzania.
Pamoja na maelezo mazuri kabisa katibu tawala, lakini
The National Bureau of Statistics says 43% of Tanzanian households own a radio, while 78% of them own a mobile phone that can give them access to radio.
Kwa hapa Tanzania, redio jamii zina umuhimu mkubwa sana, na katika maeneo ya vijijini unakuta watu wengi hawapati taarifa kama vile ambavyo watu wanaoishi mjini wanapata. Kwa hiyo redio hizi zinapokuwa maeneo hayo zinasaidia sana kuwafanya watu waweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika serikali za mitaa, kuweza kujua kitu gani kinaendelea katika serikali kuu na mambo ya maendeleo ambayo yanaendelea katika nchi yao.
During the past decade, the successful management of community radios in Tanzania has been impeded by the inability of community radios to sustain the production of programs that are tailored to their community's needs and interests, nor play their role as platforms for discussion and enhancers of local public dialogues.
Kwenye line, halo.
Assalamu alaikum.
Tulikuwa tuna changamoto katika masuala ya usimamizi wa fedha, vile vile tulikuwa tuna changamoto katika marketing.
Tukabaini lazima uwe na financial policy au financial regulations. Sasa redio nyingi zilikuwa na mapungufu hayo na kwetu ikiwa mojawapo.
Tumekuwa kama redio ya kijamii kujifungia, kujiona kwamba sisi ni watu wa kijamii, sisi ni watu wa chini, hatuwezi kufanya biashara na watu ambao wako nje, ni watu ambao ni wakubwa. Hatukuwa na uongozi ambao unaeleweka nani anafanya nini na kwa mazingira gani.
Tulikuwa tunaishi kwa mazoea kwenye kituo chetu, maanake tulikuwa hatuna sera, mwongozo, lakini pia kanuni ndogo ndogo na sheria ambazo zingeweza zikatusaidia. Tulikuwa hatuna masuala ya dira wala dhamira.
Tulikuwa tunashindwa tunajumuika vipi na jamii. Jamii ilikuwa inahisi kwamba yenyewe haiwezi kaimiliki redio.
Tulikuwa na mitizamo fulani hivi ambayo imekaa kinurunuru, yani kwamba tukawa tunajiona sisi ni watu loko, hatuwezi kufanya vitu vikubwa na nini.
Christophe Legay, the SDC project coordinator at UNESCO, says after many years of local radio support in Tanzania by many development institutions and organizations, they have analyzed and concluded that each of the supported radios had specific needs that were not addressed in the traditional trainings delivered to them, and with little follow-up on the use of the knowledge acquired during those training sessions. Their sustainability was not guaranteed. Consequently, a dedicated specific program to reach sustainability was developed. It included 5 phases, beginning with a needs assessment of each supported radio through this project. Secondly, development of 4 modular training packages, which include organizational sustainability and strategic planning, financial sustainability, social sustainability, communication and visibility. Training of trainers and mentors on the training packages and how to adapt them to the radio's specific needs. Training and mentorship sessions to 25 supported radios in Tanzania, and mentorship sessions to each of the radio change makers. The methodology has allowed the facilitators to tackle the radio's particular challenges to reach sustainability. UNESCO, through funding from the Swiss Development Cooperation, SDC, supports 25 community radios in Tanzania, organized under a national community media network called TADIO.
Kwa sisi kuhusishwa kwenye Sustainability Program imetusaidia sana kwanza kuzitambua redio zetu. Tumeweza kuzijua kwa undani, changamoto gani wanapitia, wana udhaifu katika nini na sehemu gani ambayo tuongeze mkazo. Lakini pia kwa namna moja au nyingine imetusaidia sasa kama sisi TADIO tuweze kupanga kazi zetu kutokana na matokeo ya Sustainability Program.
From June 2017 to March 2020, UNESCO has undertaken several interventions to provide the basis to enhance local and community radio sustainability.
Karibuni kwenye kikao chetu kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujadili masuala ya maendeleo na tuna
The activities began by a needs assessment to identify capacity needs of community radios. Under the implementation of the Community Radio Sustainability Program, 4 training packages were developed in the areas of organizational, communication, social, and financial sustainability.
Mentors 12 walichaguliwa kupitia mafunzo maalum.
Kwa baada ya kupata mafunzo maalum wakaendelea kuchujwa, ikaonekana mentors 10 ndio ambao wanaweza kuenda na huu mkakati.
Katika ile program tulifundishwa na wataalamu ambao walikuwa wanatoka nje. Kwa ile program iliitwa Training of Trainers, ambao lengo lake ilikuwa ni kutufundisha sisi ni namna gani tutaenda kufanya ile kazi.
Modality ilikuwa ni kwamba kila kituo cha redio kinaleta wawakilishi watatu. Tunakuwa kwanza na workshop au warsha ya siku 4 kwa kila package. Wanatoka na draft ya ule mkakati. Sasa wakifika kwenye kituo chao walipaswa kuwashirikisha wengine kuikamilisha. Baada ya wiki 2 sisi wawezeshaji sasa tunafunga safari ya kwenda kituo kimoja baada ya kingine kupitia walichokifanya na kujaribu kufanya nao kwa pamoja ili kukamilisha ule mpango mkakati.
Tunakumbuka kwamba program yetu tuliwaambia toka awali kwamba ina packages 4, si ndio?
The importance of well-run community radios cannot be overemphasized. Lack of adequate knowledge to run the stations, overlapping roles, and lack of proper management structures, just to name a few, were some of the challenges that greatly impeded the efficient and effective day-to-day management of the community radios.
Redio Jamii Loliondo FM baada ya kupata mradi huu na kufanikisha michakato mbalimbali ikiwepo ya kisheria, inasimamiwa na bodi ambayo imetokana na wajumbe kutoka maeneo mbalimbali takriban kata 5 ambayo redio ndio inasikika kwa asilimia kubwa.
Yalipokuja mafunzo ya kwanza kabisa yakatufanya tutengeneze dira ya redio, tukatengeneza dhamira ya redio, lakini tukatengeneza sasa muundo wa uongozi.
Tukatengeneza hiyo misingi ya kwetu sisi kama sisi kwamba meneja atakuwa na misingi gani, mhasibu atakuwa na mambo gani, afisa masoko atakuwa na mambo gani, mtangazaji atakuwa na mambo gani, na wazalishaji wa maudhui. Na je, endapo tunahitaji kufanya kazi na taasisi nyingine, ni mambo gani ambayo tunapaswa kuzingatia?
Saa hizi kila mmoja mwisho wa mwezi anamwandikia manager ripoti kwa mujibu wa kazi ambazo amefanya katika wanakosimamia.
Tukajifunza namna ya kuweka vipaumbele, lakini vipaumbele hivyo tunapangilia kwamba hivi ni vya muda mrefu, hivi ni vya muda wa kati na hivi ni vya muda mfupi.
Kupitia mafunzo haya ambayo wametupatia UNESCO, tumetengeneza sera ya uhariri, tumetengeneza sera ya jinsia ambayo inamtambua mwanamke aandikwe vipi na atangazwe vipi kwenye kituo cha habari cha Tumbatu. Lakini pia kuna sera ya mafunzo, wafanyakazi washiriki vipi kwenye mafunzo. Pia kuna sera ya matumizi ya rasilimali, kifaa kipi kinatumika kwa wakati gani, afanye vipi ili kujilinda yeye na usalama wake.
Boresha usikivu. Boresha usikivu. Effective communication is the cornerstone of any radio station. In many instances, inadequate training on the part of community radio presenters and management led to poor communication with the target audience and overall poor visibility.
Baada ya kupata mafunzo tukajiona kwamba kumbe sisi sio tu wale watu wa chini chini. Kitu chochote ambacho ni radio inawafikia wanajamii, maana yake ni kitu kikubwa ambacho kadri unavyokibrand unaweza ukajikuta unafanya mambo makubwa zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia sticker za radio yetu, hizi zote hizi ni jitihada ambazo tumezipata kutokana na mafunzo haya, na kupitia hata kwenye upande wa hizi akaunti zetu social networks ambazo tuweza kuzitumia, ndio pale sasa baada ya hapo tukaanza kupata matangazo tofauti tofauti. Hata mic tu zenyewe ambazo tunazitumia zimekuwa branded.
Tukaanzisha mfumo wa usajili wa vikundi vya watuma salamu. Kila kikundi pengine kina wadau 25. Tuna vikundi visivyopungua 16. Naona? Kwa hiyo hii imetusaidia sana kwamba kwenye jamii zetu kuna watu ambao kuna kundi fulani linatusikiliza.
Kama kuna mdau amepata tatizo, tunatoka sisi baadhi ya watangazaji na baadhi ya crew nzima ya wadau, tunakwenda mtaa kwa mtaa kumwangalia mmoja badala ya mwingine na kufanya redio yetu iwe maarufu na izidi kuinua kabisa jina lake.
Tumefanikiwa kuanza kutengeneza t-shirt na vipeperushi mbalimbali ambavyo tunaenda kuvigawa kwa ajili ya kuonyesha kwamba na sisi tupo.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa Tumbatu FM Radio.
Towards financial sustainability, the trainers sought to equip the community radio's management and personnel with the skills necessary to develop business plans for the radio stations, financial management policies and regulations, along with strong marketing strategies to enhance income generation.
Sasa hizi tuna uwezo wa kufanya fundraising, tuna uwezo wa kuandika proposal. Umeona baadhi ya kompyuta hizi. Hizi kompyuta ni maandiko na kuna mixer kule on air. Tumeandika, tumepata mradi na tukapewa hivyo vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 11.
Tulikuwa tuna habari kamwe kama tunaweza tukafanya harambee na tunaweza tukapata michango, lakini baada ya kufanya harambee tumeona kama Redio Jamii Micheweni ina uwezo wa kupata pesa mahali popote.
Baada ya kutengeneza ile kamati ya masoko imetuletea tija sana. Imepata fursa ya kuwazungukia wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanafanya biashara hapa Sengerema, na hadi sasa hivi tuna matangazo mengi sana ambayo yametokana na wao au wakulima, wafanyabiashara, wafugaji.
Mradi huu pia umetuwezesha kuwafahamu na kuwatambua wadau ambao awali tulikuwa hatuwatambui. Hii ni pamoja na halmashauri yetu ya wilaya Ngorongoro. Kwa sasa nao wanashiriki katika kuingiza mapato kwenye redio, lakini pia hata wadau wengine wakiwepo mashirika yasiyo ya kiserikali, na kiukweli imetupelekea hatua kubwa ya kujiendesha kama kituo cha redio.
Hapo mwanzo ilikuwa hata maauditor ilikuwa hawaji kabisa, lakini tumeanza kuwatafuta maauditor kila mwaka mara mbili wanakuja wakitufanyia audit.
Sasa hivi baada ya kupata yale mafunzo, kila fedha inayopokelewa inaingia kwenye akaunti. Baada ya hapo, kama kutakuwa na matumizi yoyote yale ya kituo ama kuna nauli, kuna nini, tuna fomu maalum ambazo tumeziandika hapa, ni request form. Kwa hiyo utaandika kile ambacho unakihitaji.
Na sasa tupo na taasisi kama tatu ambazo tumeshafunga nazo mikataba, tunataka kuanza nazo kazi. Kwa hiyo hata akiondoka mfano UNESCO kwamba anajitoa, tuna hakika kwamba kuna maeneo fulani tunaweza tukapata udhamini hata wa vipindi tukaendesha redio.
Social sustainability was another area that the training sought to address. Community radios by nature are run by the community, from the community, and for the community. Engaging with the community in a meaningful way is therefore crucial for the sustainability of the radio stations.
Moja kati ya mambo ambayo tuliyapata kwenye mafunzo ni kuitambua jamii inataka nini.
Nashukuru sana Nuru FM kwa ushirikiano, maanake toka mwanzo nilikuwa nikisikiliza redio, ishu iliyokuwa inajadiliwa sana ni ishu ya maji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana naamini mmetusaidia. Sasa hivi maji kwa kweli yanapatikana kwa wingi.
Tumelalamika miaka mingi sana kuhusu umeme, hatupati. Ila tunawashukuru wa Nuru FM. Baada ya kupata umeme, napata hela kwa ajili ya kupitia umeme. Nimefungua biashara yangu ya saluni kwa sababu ya umeme kupata sisi hapo Lupalama.
Katika awamu hii ya tano tulipewa taski moja na Mheshimiwa Rais kuwasikiliza wanyonge, wana matatizo gani, wana changamoto gani na tunawasaidiaje kutatua hizo changamoto. Na vijiji 134 vyote nimeweza kuvipitia, lakini sio kwa wakati wote. Sasa niseme tu kwa vijiji vingine kuanzia mwaka 2018 kuja mbele huku, redio hii ya Nuru ilinisaidia sana. Ilinisaidia kwa sababu ilianzisha mkakati wa kwenda kuibua changamoto zilizoko vijijini na wanazileta, na kuna program ambayo ilikuwa inatumika moja kwa moja mubashara, mwananchi anauliza swali moja kwa moja, mimi nashiriki kwenda kujibu. Kwa hiyo nimekuwa katika redio ambazo zimenisaidia sana kuengage na community ni hii hapa ya Nuru FM.
Leo tunazungumzia ishu nzima ya mazingira uliopo.
Hasa namshukuru Mungu, hii redio yani imenisaidia kwa elimu, kupata elimu ungariba nikaacha, hatukeketi tena kabisa tena, zile nani zote takataka zote nimezitupa.
Kwa kweli tunaweza tukasema Sengerema FM wametusaidia kwa sababu hili swala mara kwa mara tulikuwa wanakuja kututembelea, tunasema swala la umeme, matokeo yake na sisi tukawa tumewekwa kwenye ratiba ya kwamba tuweke nini umeme katika kituo chetu.
Sasa hivi wamama, unapojisikia tu uchungu unaenda kwa raha zote, maana huduma mkunga yuko tayari tu, yani masaa yote kufanya kazi.
Muda mkubwa unatumika kuwaruhusu wananchi kuingia kwenye redio kwa njia ya simu kutoka kwenye maeneo waliopo, na kupitia mawasiliano hayo sisi kama viongozi tuliopewa dhamana tunaweza kujua kumbe wananchi wanahitaji jambo fulani.
Mara ya kwanza akatoa, nakumbuka alikuja mtu pale akaelimisha kipindi cha mboga mboga, akazungumza jinsi ya kupanda mchicha. Kuna mle mchicha wa kukata, lakini na mitungule, tuna ile mitungule ya Kipemba. Kwa hiyo baada ya kuelimisha nikatengeza kikundi, tukasema sasa na sisi tuanze.
Redio Jamii ni sababu kubwa kutufanya sisi tuende mbele.
Mafunzo yale ambayo nimeyapata mimi kutoka UNESCO Yamenisaidia kwanza kunijenga, na hiyo ilinipa ujasiri ya kwenda kufanya story ambayo sasa hivi tunaweza tukasema ni moja kati ya story za mfano. Kwa mfano shule ya msingi Mitambo, mimi nilienda kuvumbua baada ya kuona kwamba kuna majengo vyumba vitatu vya madarasa peke yake.
Jamii FM tunashukuru, mabadiliko makubwa sana yamefanyika, yani ni zaidi ya 200% kwa sababu kutoka kwenye vyumba vitatu vya madarasa imagine mpaka kufikia vyumba 10. Maanake sasa hivi hapa tuna vyumba vimezidi kuanzia awali wanakaa darasani mpaka la saba.
Redio Jamii walitutafutia walimu, walimu wale wakaja wakatufundisha ili jinsi ya kutengeneza sabuni na jinsi ya kutengeneza majani ya chai.
Redio Jamii walikuwa wanatoa hamasa. Zamani ilikuwa hamna, yani hatujitumi hasa kina mama.
Sisi kama TADIO kwanza tumeendelea kukua. Ni hivi karibuni tu tumeanza pia kufanya sisi wenyewe training, sisi wenyewe bila kuwahusisha UNESCO, kwa ajili saa kuendeleza pale ambako UNESCO anaishia, kwa sababu tunaamini kabisa masoko hayawezi kuja kusaidia hizi redio ziwe sustainable kama wanaona ni redio ambayo haisikilizwi. Na redio yako kusikilizwa lazima iwe na vipindi ambavyo ni bora. Kwa hiyo tumekuwa tukiendeleza pale ambako UNESCO ameishia.
Kupitia mafunzo kama haya itatuwezesha sisi wenyewe kusimamia zile resources ambazo tunazo sisi wenyewe bila kutegemea wahisani kutoka nje, kwa sababu tumewezeshwa namna ya kutafuta masoko, tumewezeshwa namna ya kusimamia rasilimali fedha, tumewezeshwa namna ya kusimamia rasilimali watu, tumewezeshwa jinsi ya kuongeza wasikilizaji, tumewezeshwa jinsi ya kuandaa makala mbalimbali ambazo zitawagusa wale jamii ambao tunawataka. Kwa kupitia mafunzo haya tutajitegemea na tutamove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
This documentary was prepared by UNESCO with financial support from the Swiss Development Cooperation.